Mr. Liam, samahani, nilikuwa nakutafuta. Kwa kweli nilitaka nizungumze na wewe. Kuna tatizo kidogo katika swala zima la haya matokeo yangu. Najua kwamba Mwalimu Frenki ni muhusika na anatakiwa awajibishwe kwa uzembe, lakini nitakuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba usimwajibishe Mwalimu Frenki. Maadamu tayari wameshasahihisha makosa yao na wakaweza kufanya nikaweza kupata haki yangu, utawaelimisha tu. Kwa wakati mwingine wapitie mapepa ya watu vizuri na waweze kusahihisha vizuri. Mwalimu Liam, najua kwamba kitu kilichofanyika kinaweza kumfanyikia mtu yoyote, ni kinahitajika kikomeshwe, lakini kiukweli sasa hivi Mwalimu Frenki ana matatizo mengi, ana mtoto wake ambaye anauguza, yawezekana pia ikawa ni sababu.
Amekutishia kwa sababu alitakiwa uwajibishwe kutokana na kile ambacho alichokifanya. Bila kumwajibisha, ina maana watu watachukulia tu ni kitu cha kawaida ambacho wanaweza wakafanya muda na wakati wote wanaotaka. Sikiliza nikwambie, unajua hichi ambacho unataka kukifanya kina madhara gani na kinaweza kikasababisha matatizo kiasi gani? Kwa sababu ni kweli kama unavyosema, tutapataje uaminifu kwamba ni kweli walikuwa wanafanya kazi yao kwa weledi? Nilikuwa nafikiria kumsimamisha Mwalimu Frenki chuo, na kama unasema hivyo, ina maana una sababu za msingi. Kuwa na mtoto wake anauguza sio sababu ya yeye kukukosesha maksi ambazo ungetakiwa upate. Yeye kama mwalimu wa idara husika alitakiwa alifuatilie hilo kabla alijafika kwangu, lakini hakuweza kulifuatilia hilo. Mimi naona tu ni kumuadabisha ili kwa wakati mwingine asije akari.
Naelewa mwalimu, najua kwamba uko sahihi kabisa na hicho unachokisema, lakini pia angalia upande mwingine, ni kwamba ana changamoto katika maisha yake. Naelewa kwamba hiki kinaweza kikawa ni labda ni kitu cha kuwakumbusha kwamba kazi wanayotakiwa kuifanya wanaitakiwa kuifanya kwa umakini, lakini pia tusisahau naye pia ni binadamu. Kuna wakati unaweza ukapitiwa, kuna wakati unaweza ukafanya labda jambo ambalo wewe mwenyewe hukutarajia kulifanya. Mwalimu, hebu tumwangalie, tumpatie muda japo kidogo, labda yawezekana basi akaja akajifunza vizuri kupitia makosa haya na asiweze tena kurudia. Nasisitiza tena, usimsimamishe chuo kwa sababu familia yake itaishi kwa shida. Nakuomba Mr. Liam, mfikirie.
Sawa, maadamu umeyasema hayo, nitaangalia ni namna gani ya kuweza kufanya, lakini ni lazima apate adhabu anayostahili, kwa sababu bado kidogo tu angeweza kutusababishia matatizo makubwa. Iwapo ingekuwepo ni mtu mwingine asiyekuwa mwelewa, angeweza akasuu chuo na tungefanya nini eh? Tusingekuwa na kitu chochote cha kufanya, tungeingia katika matatizo makubwa. Kwa hiyo inabidi kwa wakati mwingine awe makini. Mama, nakwambia tena, jihadhari na mamdogo, hakutaki kitu chochote chema. Yule mamdogo mimi na uhakika kabisa yeye ndio aliyefanya ile tukio, na uhakika. Na ngoja nikwambie kwa nini mama, na uhakika kwamba mamdogo ndo amefanya ile tukio. Nilikutana pale yuko na vijana wawili wakiwa wanaongea, na waliponiona walishtuka. Nilijua kabisa hapa kuna jambo linalopikwa ambalo sio la kawaida, lakini sikutaka kulifuatilia sana. Niliona kwamba hii sio kitu ambacho ninachotaka kukisikia. Ndio maana nakwambia mama, huyu ndugu yako atakuja kukuingiza katika matatizo. Unatuita pale polisi. Unajua wengine tukiwa tu hatuna kazi, sura zetu zimekaa kama vile tunataka kuiba. Unataka nianze kukamatwa mwanao? Nani atakuja kunitoa pale? Mama yangu, mama, kuwa makini sana, makini sana. Yaani umakini unahitajika wa hali ya juu. Huyu mama mdogo ni kuishi naye kwa akili, ni ndugu yako, lakini ishi naye kwa akili. Ukishindwa kuishi naye kwa akili, oho, atafanya mambo na utashikwa wewe.
Yaani kabisa hicho unachozungumza Peter, mimi na wewe huwaga tunagombanaga wakati wote, lakini kwa leo hicho ulichozungumza ni cha muhimu sana. Unajua, nimekaa naye kule gerezani nikawa namuuliza kama ni kweli amehusika. Hayo majibu aliyokuwa ananipa alikuwa anazunguka njia ndefu sana. Yaani yeye ndo aliyenisababishia matatizo ya mimi kwenda kulala kule gerezani, na naona kabisa nikiendelea na huyu ndugu yangu atakuja kunitafutia matatizo makubwa sana Peter. Lakini usisahau huyu ni mama yako mdogo, hatuwezi kumtenga.
Najua ana ubaya wake, na wakati mwingine anaweza akawa anafanya mambo ambayo sio, lakini bado hatupaswi kumweka mbali, kwa sababu tutakapomweka mbali ndipo ambapo atazidi kufanya maovu zaidi, na hatuko tayari kuweza kumuona akiwa anafanya maovu zaidi. Nadhani umenielewa Peter. Mimi natamani huyu mamako mdogo habadilike na kuwa mtu wa tofauti. Huyu mtu ambaye anafanana naye sio mtu wa kawaida kabisa.
Hivi mama, unamwona mama mdogo alivyobeba chuki? Kweli ni mtu wa kubadilika? Mama yangu, kiukweli nikwambie tu ukweli, wewe huwa unagombana na mimi bure tu, lakini mimi najitahidi kukulinda kila wakati, kwa sababu najua utakapoenda kule, sisi hatuna baba wa kwenda kututetea kule. Bora tena na mume, ba mdogo anaweza akapata huruma akaenda kule gerezani. Wewe ni nani? Mimi ndo baba ndo mama na ndo naonekana ndo kibaka. Mama yangu, kuwa makini. Wakati mwingine usibebwebebwe tu. Akikwambia kitu mkatalie. Na ilikuwa hakuna ulazima wewe kukamatwa na kuwekwa ndani. Amekusababishia matatizo mama yangu. Umeenda kulala kwenye yale madude ya baridi. Ungekuwa umelala ndani kwenye kitanda chako, tukatafuta 200 300 tukala kulingana na jinsi ambavyo tunavyojaliwa. Hebu angalia sasa. Yaani nakwambia huyu mamdogo huyu mimi ananiuzi, alafu ananichukiza sana. Anafanya mambo ya ujinga tu.
Peter, nitajitahidi mwanangu kuweza kumuonyesha kwamba hayo anayoyafanya sio sahihi, kwa sababu anavitaka vile vitu kwa nguvu, mpaka anaanza kunifanya mimi sasa nifikirie yeye ndo aliyemuua kaka, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba hakuna kitu chochote, hata hati ya kukabidhiwa, lakini bado anang'ang'ania vitu vya watu. Hapo ndo panaponipa yani wasiwasi zaidi. Huyu mama yako sijui ni wa namna gani. Mwanangu, sasa hivi nimejifunza, nitakaa mbali, yaani mbali kabisa.
Unaona sasa bibi, mimi nilikwambia nenda kakae kwa baba, angalau pale kuna watu watakuwa na kuangalia angalia. Ungefia huko hotelini. Na natamani nimjue huyo mdada ni mdada gani ambaye aliyekusaidia mpaka akakuleta hapa hospitali. Bibi, mimi sasa hivi ningekuwa nalia na nani? Yaani unataka umfuate tena mama kule aliko? Bibi, hebu kuwa makini bwana. Basi kama hutaki kukaa na baba, njoo ukae basi hata pale kwangu. Mimi ni single boy lakini bibi, nitakuwa nakuja kukuangalia angalia. Unajua sijaoa tena. Bibi, yaani umenitisha huko nilipoambiwa kwamba bibi yako anaumwa, yani kidogo nipate panic attack. Bibi yangu, hebu nakuomba bwana, hakuna haja wewe kwenda kukaa mwenyewe hotelini. Najua umpendi mama yule wa kambo, yule kinyamkera, lakini bado una baba pale na dada yangu yuko pale, atakuangalia vizuri kabisa. Bibi.
Richard, hayo ni maradhi tu, ukisha kuwa mtu mzima yanakupata muda na wakati wowote. Hata wewe ukiwa mtu mzima utaona namna anavyokupata. Richard, mimi sitaki kukaa na baba yako. Ile tena imekuwa sio kama familia yangu. Sikatai dada yako ni mjukuu wangu ninayempenda sana, lakini baba yako ameenda kuoa mwanamke ambaye mimi mwenyewe simpendi. Richard, haupo nyumbani. Fanya upatane na baba yako kabla sijafa. Muwe mnaelewana, mnakaa vizuri, mnaongea kama baba na mtoto. Hatujui ni lini ambayo naweza nikafa. Siku zinavyoendelea kusogea, naona kabisa nikiwa namfuata mume wangu huko alipo. Richard, nataka wewe uwe kiunganishi wa familia. Naomba unielewe kwa hilo mjukuu wangu. Sijawahi kukuomba chochote, lakini naomba muwe na amani na upendo.
Bibi, sijakataa mimi naweza nikawa na amani na pia na upendo, lakini kama baba yangu mwenyewe hataki kuitengeneza hiyo imani na amani, unategemea mimi niende nikamshike mkono na kumvuta? Baba yangu alinikosea, inabidi aniombe msamaha kama mtoto wake. Bibi, sipendi kuwa mbali na baba. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, namna ambavyo tulikuwa tunacheza pamoja, vitu ambavyo alikuwa ananiletea ili tuweze kucheza mimi na yeye. Lakini mara ghafla upendo wake kwangu ulipungua baada ya yeye kwenda kumuoa yule mwanamke na kutuacha sisi kama vile ni watu tusiokuwa na thamani katika maisha yake. Bibi, endapo atabadilika, nami pia nitabadilika. Na bibi, usiongee mambo ya kufa. Wewe haufi leo wala kesho, bado tuko sana.
Nimefurahi kusikia hivyo mjukuu wangu.
Na iwapo mtafanya mambo yakaenda vizuri, nitafurahi sana. Asante. Richard, nataka pia kumwona huyo mchumba wako, nijue kama ni mtu sahihi katika maisha yako ama na wewe unaenda kukosea kama baba yako. Ah, bibi, acha nongwa basi. Mimi siwezi kukosea, makosa ni ya baba tu, lakini mimi wewe utaona tu mwenyewe, utanipigia makofi, utaniambia mjukuu wangu, hapa umeweza, umeweza, umeweza tena. Richard mjukuu wangu kwa kujitapa.
Oh, hatimaye mwana kujinyonga amerudi. Kwa nini ukufa kabisa? Nini kilichokurudisha? Yaani msichana mpumbavu sana wewe. Ulijua ukijinyonga kwamba Richard atakuja? Mwangalie ulivyokuwa na sura nzito. Wewe nani yani? Takataka tu. Yaani hata Richard mwenyewe kujigusa hajajigusa. Kuna watu wanapenda kujitia aibu jamani. Katika hii dunia kuna watu wanapenda kujitia aibu. Ukiwa wewe mmojawapo. Mwangalie vile unavovaavaa, ulivyo. Eti umejinyonga kwa sababu ya Richard. Na barua mwenyewe ukajiandikisha mwenyewe. Ukajua sasa hapa nitapatiwa msaada. Jamani, watu wengine jamani wahovyo. Tena wahovyo kweli kweli. Mimi nadhani hata mzazi wako alipoteza muda tu kukuzaa. Kwa sababu angekuacha ufie huko. Msichana mjinga kama wewe.
Kwani we dada, mimi na wewe tuna ugomvi gani? Kwani we dada unanitafutia kitu gani? Sikiliza nikwambie we anti, tena unisikilize kwa makini. Niwe na sura gani niwe aje, sikuogopi wala kitu chochote. Ndiyo nilikunywa sumu, nampenda Richard na wala sina cha kuficha chochote. Ni mapenzi yangu ndo yaliyonifanya nikafanya hivyo. Kwa hiyo unataka kusemaje? We mamako aliyekuzaa unafikiri kwamba ana furaha? Angejua amezaa takataka ya namna gani, singesubutu hata kusema. Unajua kuna wakati mwingine nyinyi watoto wa kitajiri mnajidai kama vile maisha mnayajua, mnajiona kama vile ndo nyinyi mmeikamata dunia. Wacha nikwambie, mimi sikuogopi na unaweza ukaamua ukafanya kitu chochote kile. Nitakubarasa kama wanakuogopa hao, sio mimi. Kaa mbali na mimi, mwenda wazimu wewe. Usiniletee uchizi wako hapa.
Ama kweli, nawe umepata sauti siku hizi. Yaani una sauti na sauti inakutoka. Jamani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndo haya sauti inakutoka dada baada ya kunywa sumu. Utanijua tu nina maajabu gani. Unaleta kishuzi. Leo niko busy, nina mambo yangu nafanya. Nikikamilisha tu nitarudi kwa ajili yako. Muangalie wewe. Chotara mzee.